Mwaka jana tumepandisha mishahara ya wafanyakazi. Wastaafu wakanipa kilio chao, wakaniambia kwamba sisi tumeshastaafu, tunachopata ni kidogo sana, basi tunaiomba serikali na sisi mtutizame. Mwaka huu tumeamua kupandisha pensheni ya wastaafu. Tutapandisha pensheni kwa wastaafu wale wa chini kabisa 100%. Kwa maana nyingine ni kwamba mstaafu anayepata kima cha chini kuliko wote kwa sasa anapata shilingi 90,000. Kwa hiyo hao watapanda kwa 100% wafike 180,000. Na wastaafu wengine wote watapanda kwa viwango tofauti mpaka yule anayepata kiwango kikubwa kuliko wote. Wizara inayoshughulika na masuala ya utumishi na hazina watatoa kwa kina viwango vyote vya upandishaji wa pensheni za wastaafu wetu wote. Eneo la pili la wazee, pensheni jamii. Pensheni jamii kwa sasa wanapata 20,000 wale wazee waliofikia miaka 70 na kuendelea. Hawa tutawapandishia pensheni yao kwa 150%. Mabadiliko ya pensheni hizi yataanza mwezi baada ya bajeti, yani mwaka mpya wa fedha, mwezi Julai mwaka huu. Kwa hivyo wazee wetu wale wanaopata shilingi 20,000 sasa wataanza kupata shilingi 50,000.